Village Seriva and 40 for Buruka.
Na huku msimu wa kaskazi ukiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Lamu, wakaazi, watalii, wavuvi na hata manahodha wa boti wametakiwa kuchukua tahadhari kutokana na upepo wa mawimbi yanayoshuhudiwa katika Bahari Hindi kwa sasa. Rahma Rashid na maelezo mengi zaidi.
Kwa siku ya pili sasa mfululizo, kaunti ya Lamu, upepo mkali unashuhudiwa katika Bahari Hindi, hali ambayo inawapa changamoto wale wasafiri wanaotumia bahari ikiwemo abiria, kadhalika pia manahodha wa maboti, ikizingatiwa asilimia 99 usafiri wa kisiwa hiki ni usafiri wa bahari. Pengine tuweza tu kujumuika na baadhi ya manahodha wa maboti na vilevile abiria kutuelezea changamoto iliyopo kwa sasa.
Hali kwa sasa kuhusu kazi zetu za bahari huwa inatu affect sana time hizi za jioni jioni, kuanzia saa 7 mpaka kufika saa 11 na kwa hatuwezi kufanya kazi aina yoyote. Unapotoka Mokowe inakuwa ni hali ya kuresti, na kapteni kama si mzuri unaweza kuharibu mizigo ya watu, ukaharibu ukapoteza hata boti ya wenyewe na mali pia na roho pia za watu.
Vile naona hali ya bahari vile iko si kawaida. Tunapata changamoto kali sana, upepo mkali, hata usafiri umekuwa ni wa hatari, yani kusema ule ukweli. Chombo chenyewe cha kusafiria yani ni kama tunahatarisha tu maisha.
Tuwekewe ni rescue team, kwa sababu kama sasa hii at least likitokea la kutokea, rescue team wako tayari, Coast Guard wako tayari. Wajua ni hatuwezi sema watu wako, kuna kila hii bahari itakuwa perfect. Kuna usafiri, lazima watu wasafiri kwa kulingana na bahari, so tukuwe na at least kwa alert kwa any emergency itaku happen, tuwe na rescue team yake, hata kama si lazima county government, hata national government watengeneze kitengo.
Upepo ni mwingi na mafuta pia na kuna zaidi katika kusafiri, na pia isitoshe kulingana safari huwezi kutembea sawasawa sasa hii, si kama safari za siku zote. Ukitembea lazima kidogo unachukua distance ndefu kiasi.
Maji kwa kawaida kwa kila mwaka hutembea yakabadilisha mwendo kutoka sehemu moja ya dunia mpaka nyingine, na pepo hizi zikivuma unakuwa ni hatari kwa wanaotumia bahari, hasa wavuvi. Yes, natoa mwito kwa wanaotumia bahari kwa siku 7 zijazo, kuanzia jana, leo na kuendelea, wawe makini sana na wawe macho, kwa sababu ya bahari yetu si nzuri na kumekuwa na upepo mkali. Tunahitaji maisha yakaweze kuendelea ili maendeleo yakaweze kupatikana katika kaunti hii.
Na changamoto kubwa inaendelea kushuhudiwa kwa makapteni wakati huu wa upepo mkali, kwani wanalazimika kubeba abiria wachache, kadhalika kutumia muda mwingi tu kusafiri kutoka kisiwa cha Amu hadi Mokowe Jeti kutokana na dhoruba la bahari. Kile ambacho kimeweza kutakiwa kwa serikali ya kaunti ya Lamu, imetakiwa kuweka kitengo maalum cha kukabiliana na majanga, maboti ya uokozi kwa wakati huu ambapo bahari inashuhudia mawimbi makali, ili waweze kuokoa pindi kunapotokea matukio. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Naam, shukran sana.